Kwamba ilikuwa ni tarehe gani, ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni mwezi gani.
Without looking at the date, at the day, an important thing is Christ was
Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba Kristo alizaliwa katika mwili.
Oh yes.
born in flesh.
Kwa sababu wanatengeneza ajenda na mazingira kuondoa uhalisia kwamba Mungu alizaliwa katika mwili.
They create agendas,
Lakini ukichunguza Kiyahudi, Yesu Kristo alizaliwa mwezi wa tatu.
but if you research, Jesus Christ was born on March, on the third month.
Ilikuwa ni mwezi wa tatu. Hello.
Hello.
Hello, hello.
Hello. Na watu wa dini
The world and people of religion
na watu wana theolojia, wana filosofia
and philosophers,
ambao wana reason katika namna ya akili ya kikawaida,
the ones who reason in normal mind,
wamesababisha au wamezua namna ya
they have caused the situation of,
mjadala ambao upo na umekuwa ukizungumzwa kwamba je, ni kweli tarehe 25 ndo siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa?
is it true that on 25th is the day that Jesus was born?
Kwamba kweli leo tunaposherehekea Christmas ndio siku ambayo Kristo alizaliwa?
Is it true that today when we celebrate Christian, we celebrate Christmas, is when Jesus was born?
Kwa hiyo ningependa pia kuweka vizuri sana hapa.
I would like to make this clear.
Kuna vitu viwili.
There are two things.
Jambo la kwanza, kuna siku ama tarehe.
The first thing, it is a day or a date.
Jambo la pili, kuna kuzaliwa kwake Kristo.
And the second thing, it is to be born.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Kuna tarehe ya kuzaliwa, halafu kuna kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
There is a date of him being born, and there is him to be born.
Sasa sisi tunasherehekea kitu gani?
What do we celebrate?
Sisi hatusherehekei tarehe au hatusherehekei siku
We are not celebrating on the day or the date that he was born.
ambayo alizaliwa. Yani furaha yetu sisi sio ile siku ambayo alizaliwa, sio tarehe ya kuzaliwa kwake.
Our joy is not the day that he was born. It is not the date that he was born.
Furaha yetu sisi ni kwamba yeye amezaliwa au yeye alizaliwa.
No. Our joy, it is that he is born or he was born.
The issue is not the day or the date or the month.
Swala sio tarehe, wala siku, wala mwezi.
The issue, it is the fact that he was born.
Swala ni kwamba alizaliwa.
Wana Mungu wangapi wananielewa? No, this is a mystery.
How many of you understand? Hii ni siri.
Ni vizuri sana kuiweka vizuri hii.
It is very well if it is very clear.
Maandiko anasema, okay, fungua waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Timotheo. Maanake Timotheo wa kwanza sura ya 3.
First book of Timothy, chapter 5, chapter 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. It is better to put this clear.
Ni vyema kuweka hapa vizuri.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. I will tell you why we celebrate today.
Nitawaambia kwa nini tunasherehekea leo.
Sasa kwamba kwa nini isiwe tarehe 1, kwa nini isiwe tarehe 20, kwa nini iwe leo tarehe?
Why it is not on 20th, why today?
Umefika Timotheo wa kwanza 3:16 eh?
Yes.
1 2 3 nao soma soma ehe.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka.
Shaka.
Look at that statement. Bila shaka maana yake ukiona hili neno ni kwa sababu kumekuwa na controversy. Ukisoma English KJV inakwambia without controversy. Are you there in KJV? First Timothy chapter 3 verse 16. 3:16 Timotheo wa kwanza. KJV.
KJV says, and without controversy,
And without controversy.
verse, na bila shaka,
Without controversy.
na bila shaka,
Bila shaka. Maana yake kwa sababu kumekuwa na controversy.
it is because kumekuwa na shaka.
Kwamba huyu anasema hakuzaliwa tarehe 25, kwa hiyo hatupaswi kusherehekea tarehe 25.
This says this, we are not supposed to celebrate on 25th.
Mwingine anasema oh, Biblia haijasema, haijaweka wazi kwamba kuzaliwa kwa Yesu ni tarehe ngapi, kwa mimi sisherehekee Christmas.
The Bible hasn't said.
You have to be very careful.
Unatakiwa kuwa makini sana.
Kwa sababu udanganyifu ni mwingi sana.
Angalia, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri ipi? Kuzaliwa kwa Mwokozi, kuishi kwake, kutambulika kwake mpaka kufa kwake. Huo ndio utauwa unaozungumzwa hapa. Anasema and without controversy,
Na bila shaka,
the mystery of godliness. Endelea. And without controversy.
And without controversy, great is the mystery of godliness.
Great is the mystery of godliness. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Maana yake uwe makini sana usije ukatilia shaka hili swala.
Be very careful to not doubt.
Sababu ukilitilia shaka, maana yake haupati maana halisi, na maana yake kwako wewe haina faida.
If you just doubt, it means you do not get the true meaning, and the meaning has no benefit to you.
Sasa bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
And without controversy,
Kinachofuata ni nini? Cha kwanza kabisa, anasemaje?
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
You see it. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
God was manifested in the flesh.
Maana ya kusema Mungu alidhihirishwa katika mwili, maana yake ni kwamba Mungu alizaliwa kibinadamu.
God was being born.
Unaposoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 5, maandiko yanasema dhabihu na sadaka za kuteketezwa hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Maana yake anazungumzia mwili kuzaliwa kwake. Ndipo niliposema nimekuja niyafanye mapenzi yako. Asingeweza kuyafanya mapenzi ya Mungu hapa duniani pasipo mwili.
He couldn't do the will of God without flesh.
Kwa bila shaka, without controversy, manake bila kuangalia kwamba ilikuwa ni tarehe gani, ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni mwezi gani, jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba Kristo alizaliwa katika mwili.
Bila shaka, without looking at the date, at the day, an important thing is Christ was born in flesh.
Oh yes.
Kwa sababu wanatengeneza agenda na mazingira kuondoa uhalisia kwamba Mungu alizaliwa katika mwili.
They create agendas.
Hello.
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 Ukweli ni kwamba Mungu alizaliwa katika
The truth is that God was born in
Mwili.
mwili.
flesh.
Yes. Yes.
Ndio.
Na kwa sababu alizaliwa katika mwili akaitwa Yesu, ndio maana tunasherehekea.
And because he was born in flesh, he was called Jesus. That is why we celebrate.
Kwa kusherehekea kwetu sio kusherehekea tarehe, sio kusherehekea siku, ni kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu, Mungu katika mwili.
Our celebration, it is not on the date. It is not on the day, no. We celebrate the born of Jesus Christ, God in flesh.
Amen.
Hello, mtu
Hello.
Hello.
akikwambia mbona Biblia haijasema tarehe 25, mwambie mimi sijui, ila najua alizaliwa katika mwili.
I know that he was born in flesh.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Angalia, bila shaka, maana usitilie shaka hilo swala.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Alidhihirishwa katika mwili.
Akajulikana kuwa na haki katika roho.
Alivyodhihirishwa bado wakamuona kama vile mtenda dhambi, hawakumwamini, lakini katika roho alionekana kuwa na haki.
But in spirit, he was justified.
Katika roho.
In spirit.
Endelea.
Akaonekana na malaika.
Ni malaika ndio ambao tumetoka kusoma kwenye Luka. Ni malaika ndio ambao walianza kutangaza habari njema za kudhihirika kwake.
The angels were the first one to preach that today he is born.
Leo amezaliwa. Hello.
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 Alidhihirika na malaika. Endelea.
Akahubiriwa katika mataifa.
Alihubiriwa katika mataifa mpaka leo tunamhubiri Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Endelea.
Akaaminiwa katika ulimwengu.
Aliaminiwa na mpaka sisi tumemwamini na tunaendelea kumwamini hapa ulimwenguni. Endelea.
Akachukuliwa juu katika utukufu.
Alipomaliza kazi nini kilifanyika? Alipaa.
Oh yes.
Alipaa. Kwa issue sio tarehe. Now, kwa nini sasa? Kwa nini sio tarehe nyingine? Hii siku ni sawa sana kusema kwamba okay, labda taifa liamue kusema kwamba
This day, it is the same as saying,
mfano ni mfano.
for example, it's an example.
Wangapi wananielewa? Ni mfano. Yale ambayo yalitokea tarehe 29.
What happened on 29th?
Taifa liamue kusema kwamba tunatenga siku, kwamba itakuwa sio siku ya kufanya kazi na nini, lakini Itakuwa ni siku ya either kukumbuka.
The nation decides to say that we separate a day, It will be a day of remembrance.
Naeleka vizuri, au ni siku maalum kwa ajili ambayo yalitokeaga tarehe 29.
It is a day of what happened on 29th.
Lakini hiyo siku labda ikawa ni tarehe nyingine, sio tarehe 29. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Lengo kwa ajili ya lile swala. Au taifa likasema, au rais akasema, embu kwa nini tusitenge siku moja?
Or the nation decides to say, or the president says,
Labda okay, mfano hakukuwaga na siku ya wafanyakazi, si ndio?
why don't we separate a day? There were no workers' day.
Lakini siku ya wafanyakazi maana yake kiongozi alikaa akasema hebu tuweke siku ya wafanyakazi. Siku ya wafanyakazi ikawekwa.
The leader sat and kept a workers' day.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Au let's say jambo lolote lile la kitaifa.
Tuseme, any matter of the nation.
Yes, prophetess?
Mfano siku ya wanawake, wanawake wote hatujazaliwa siku moja, lakini kuna wanawake waliozaliwa hiyo tarehe.
Au siku ya wanawake. You see it?
Kwa hiyo tumeichagua hiyo tarehe kama ni siku ya wanawake wote.
Ya wanawake wote. Kwa maana yake ni mtu mmoja ambaye anakuja na wazo kwamba okay, kwa nini kwa ajili ya kile kilichofanyika tukaweka hii siku, tukaifanya kuwa maalum. Wangapi kuwa maalum kwa ajili ya kufurahia na kusherehekea kuzaliwa kwake.
How many of you understands?
Ndicho ambacho kilitokea. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hii siku
This day,
mwanzoni kabisa, miaka ya nyuma huko, ilikuwa ni siku ya sherehe ya kipagani.
at first, past years,
Wangapi wananielewa? It was a pagan festival
ilikuwa ni siku ya sherehe ya kipagani,
ambayo ilikuwa inatambulika kama Yule. Sema Yule.
known as Yule.
Sema Yule.
Yule.
Y U L E, Yule, ambayo ni sherehe ilikuwa ya Kijerumani.
It was a German festival.
Asili yake huko Jerumani. It's a winter. Ni sherehe ambayo ilikuwa inafanyika wakati majira fulani ya baridi. Wangapi wananielewa? Ilikuwa inaanza kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25.
It began on 25th, 21st to 25th.
Kwa hiyo siku zote zilikuwa ni sherehe ambapo ni idol worship. Wangapi wananielewa? Idol worship.
Ibada ya masanamu.
Sasa kulikuwepo na mtawala wa Kirumi alikuwa anaitwa
There was a Roman leader
Constantine.
known as Constantine.
Sema Constantine. Pastor Elijah, you know that. Constantine. Huyu akawa converted. Yani huyu akampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
He was converted. He received Jesus Christ to be the Savior and the Lord of his life.
Wangapi wananielewa? Akiwa mtawala, akiwa emperor, akiwa kama leo tuseme rais wa Italia. Wangapi wananielewa? Huyu akawa converted, akamwamini Yesu Kristo. Baada ya kumwamini Yesu Kristo akasema hivi,
After believing in Jesus Christ, he said,
hii sherehe kwa sababu ilikuwa ni wanasema ni sherehe ya kusherehekea giza kuu kwao kipindi hicho. Akasema tulikuwa tunasherehekea hii sherehe kama giza kuu, ikiwa ni kwa Mungu asiyejulikana, idol worship.
we were celebrating this festival as a great darkness to the unknown God,
Ni Mungu wa miungu, sio Mungu aliye hai.
not a living God.
Kwa nini sasa tumeijua kweli kama nuru imekuja?
If light has come,
Maandiko yanasema ipo nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajapo katika ulimwengu. Kwa nini tusifanye sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu, tukaondoa giza tukaweka nuru?
why shouldn't you celebrate the birth of Jesus and remove darkness and place light?
Wangapi wananielewa? Tukaliondoa nini? Giza, tukaweka
To remove darkness
Nuru.
badala ya kusherehekea giza, sasa tukaanza kusherehekea nuru rasmi.
and place light.
Ndipo ambapo kusherehekea Christmas kukaanza.
It is when Christmas began.
Wangapi wananielewa? Lakini ukichunguza Kiyahudi, Yesu Kristo alizaliwa mwezi wa tatu.
But if you research, Jesus Christ was born on March, on the third month.
Ilikuwa ni mwezi wa tatu. Hello.
Hello.
Hello, hello.
Hello. Sasa the issue sio kuzaliwa, issue ni hili lililojema la kusema Yesu alizaliwa, ndicho ambacho tunakisherehekea. Kwa hiyo sisi hatufungamani na tarehe, hatufungamani na mwezi, maadam tumekubaliana.
We do not abide with the date. We do not abide with the month.
Angalia, watu hawa nia yao ni moja, watu hawa usemi wao ni mmoja. Kuanzia sasa hakuna lolote ambalo watazuiliwa kwa sababu ya umoja wao. Ndicho ambacho kilifanyika. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Kama vile ambavyo walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, kwa sababu ya usemi mmoja na lugha moja, ikawa ina nguvu, ikawa imepita.
Halo. Halo, kumbuka baada ya Yuda kujinyonga, then Peter akamwambia wenzake, kwa nini tusipige kura kumpata mtu ambaye ataziba eneo ambalo limeachwa wazi na Yuda? Then kura zikafanyika kwa ajili ya kumpata mtu mrithi wa Yuda ambaye akapatikana nani? Alikuwa nani? Matia, eh? Matia, si ndio? Matias akapatikana akaziba lile nini pengo. Sasa imagine kule kwao kukubaliana na kupiga kula ikaa imepita mbinguni, maanake yule akaja akaziba, akawa ni mtume wa 12 kuziba pengo la mtume wa 12 ambaye alikufa, na mbinguni inajulikana hivyo mpaka leo. Wangapi wananielewa? Kwa hata haya makubaliano ya kusema sasa rasmi tarehe 25 Disemba, kila Disemba tutakuwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sio kwamba ndio siku ambayo alizaliwa, ni makubaliano ya kwamba tutasherehekea, tunaifanya kuwa sherehe kwa ajili ya Kristo kwamba alizaliwa, kuthibitisha ulimwengu kwamba kweli alizaliwa.